Karibu Trust Media, mimi naitwa Dix. Usisahau kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi. Bana, hawa hapa wachezaji watano ambao Klopp anawataka kwenda nao Real Madrid. Kocha Klopp ni kocha ambaye amehudumu katika klabu ya Liverpool na amehudumu kwa mafanikio makubwa sana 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 sana. Kwa sasa hivi tetesi zinasema kwamba kocha Klopp ni kocha ambaye klabu ya Real Madrid inampa kipaumbele kurisi nafasi ya Xabi Alonso ambaye alitimuliwa, na sasa hivi kocha ambaye anaongoza Real Madrid ni kocha wa muda tu. Kwa hiyo kipaumbele cha Real Madrid sasa hivi, kuna makocha wengi ambao wanatajwa, lakini kipaumbele namba moja ni kocha Klopp ambaye alifanya kazi pale Liverpool kwa mafanikio makubwa sana. Anataka usajili wa wachezaji watano kutoka kwa uongozi wa Real Madrid kabla ya kuwasili kwake, kulingana na ripoti. Unaona eh? Kingine ni kwamba miamba hiyo ya Uhispania walimtimua kocha Xabi Alonso baada ya kupoteza Spanish Super Cup kwa Barcelona na kisha kumpa kocha wa muda ambaye anaitwa Alvaro, ambaye naye anaonekana nafasi hiyo kama haimtoshi hivi, kwa sababu Real Madrid sasa hivi imekuwa haina uhakika wa michezo mingi, especially ikikutana na timu ngumu. Kwa hiyo kwa mujibu wa ripoti mbalimbali nchini Hispania, Klopp anahitaji saini ya Rodri wa Manchester City pale, lakini pia kuna mchezaji anaitwa Alex Mark wa Liverpool, lakini pia kuna mchezaji anaitwa Nico Schlotterbeck wa Borussia Dortmund kama wachezaji wa lazima. Yani jamaa kwenye mkataba wake pale anasema kwamba ili asaini mkataba lazima awe na wao wachezaji. Lakini pia aidha Mjerumani huyo anataka pia saini ya mshambuliaji wa Juventus ambaye anaitwa Kenan Yildiz na kipa Freiburg Noah Atubolu. Sasa mtaalamu wa masuala ya usajili anaitwa Fabrizio Romano amedokeza kuwa kuna jopo kubwa la makocha ambalo linatakiwa na Real Madrid, lakini Klopp amekuwa akitajwa sana ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo muda wote kutoka hivi sasa tutegemee labda Real Madrid watamtangaza Klopp, labda kuwe na mabadiliko, lakini hizo ndo tetesi ambazo sasa hivi zinaongelewa sana. Nipo na mchambuzi wa michezo hapa Meshak. Meshak, hebu tuambie, cha kwanza, kwa Real Madrid kuna wachezaji wazuri sana ambao wanafanya vizuri, mfano ukiangalia wakina Kylian Mbappe, lakini pia wakina Vinicius Junior, wakina Rodrigo, lakini pia kuna wachezaji wengine wengi wengi, wakina Bellingham wengi sana, Valverde, wako wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri na wana talent na wana makinda pia wadogo wazuri. Shida ya Real Madrid ni ipi? Kwa sababu ukiongea na watu wa michezo wanakuambia bana, Real Madrid ni timu nzuri, Real Madrid ina wachezaji wazuri, lakini changamoto za hivi karibuni kuto kupata ushindi, kutokuwa na uhakika, kupoteza nafasi, lakini pia wanaweza wakashinda magoli mengi mwisho wa siku, au wakaongoza kwa magoli mengi hata mawili matatu, mwisho wa siku ukashangaa mechi imeisha kwa draw, yani ile timu imerudisha magoli matatu na wakaongezwa hata goli lingine. Labda unadhani sababu ni ipi ambayo inawatesa Real Madrid? Ni kocha au kuna changamoto nyingine yoyote?
Bwana, cha kwanza mapungufu siku zote hayakosekani kwenye timu. Lazima timu yoyote ile ambayo unaiona ni bora kwenye maeneo yote, na ubaya wa timu iliyokamilika katika kila idara, kuna baadhi ya maeneo ambayo unakuja kuona ina mapungufu. Isipokuwa mapungufu sio sehemu ya kutokuiona hiyo timu ikiwa kwenye ubora. Real Madrid ni moja ya timu ambayo tunazungumzia ni bora barani Ulaya. Ukiangalia kwenye level ya kuscore baada ya kutoka Bayern Munich, I think ni ya nne kwenye upande wa kuscore magoli mengi barani Ulaya. So sasa hivi wanahusishwa na kumuhitaji Jurgen Klopp. Jurgen Klopp ni moja ya mwalimu ambaye anajua kuitengeneza timu kwenye kariba tofauti na kuishi na wachezaji ambao wana status kubwa kwenye viunga vyote. Kwa mfano, lazima Florentino Perez amuhitaji Jurgen Klopp kwa sababu sasa hivi akiangalia makocha ambao wako nje ambao anaweza akawahitaji, hayupo ambaye labda anaendana na ile thamani anasema kwamba wanaweza akaibeba Real Madrid kwenye nyakati hizi. Sababu akimwangalia Mourinho Abraham, kocha ambaye alikuwa Manchester United, ni mwalimu ambaye bado ukimkimbilia kumpa mikoba ya Real Madrid itakuwa ni mikubwa kwake. Lakini kocha ambaye anaweza kuimudu kwa sasa hivi ni Jurgen Klopp. Na tunakumbuka Jurgen Klopp ni mtu ambaye ni wa falsafa ya muda mrefu. Yaani ni mtu ambaye anataka kutengeneza timu kwenye mipango ya muda mrefu. Ndio maana akija kwenye klabu yako anakuomba muda walau wa mwaka mmoja ama miaka miwili Kuitengeneza timu ambayo anaamini kwamba inaweza kwenda kuleta impact kubwa. Tuliona alifanya hivyo kwa Borussia Dortmund, tuliona amefanya hivyo kwa tukaona amefanya hivyo kwa Liverpool. Alifika kwa Liverpool wakaomba takriban miaka 3 hadi 4 baadaye ndija aje kudaiwa taji la EPL. Lakini tuliona namna ambavyo alitengeneza Liverpool ya moto ambao watu wengi kila mtu alizungumzia Liverpool kwa namna yake ya tofauti, kwa namna alivyoiona. So kingine ambacho kwa utakitazama kwa RealMadrid ni kwamba aina ya wachezaji walionao sio kwamba ni wabovu, ni wachezaji wazuri ambao wanakwenda kukochiwa na kocha ambaye ukimwangalia aliyopo sio kocha ambaye ana status nzuri wakati akicheza, lakini sasa hivi nakuhitaji mwalimu ambaye ana status nzuri kwenye upande wa kukochi. Kwa miaka 10 unaweza ukasema mtu walimu ambao wamefanikiwa kwa upande ambao wameketi ndani ya kiti cha kuifundisha RealMadrid ni Carlo Ancelotti pamoja na Zinedine Zidane Zizou. Sababu hao ni wachezaji ambao ni watu ambao ni wamecheza mpira afu wamefanikiwa kwenye upande wa kiwanja kwenye namna ya uchezaji, lakini wamefanikiwa kwenye namna nyingine ya kumanage coach, kumanage wachezaji. Ukiangalia hata mtu ambaye naamini ni kwamba RealMadrid walikurupuka ama walitoa muda mchache kwake ni pamoja na kocha Xabi Alonso ambaye ameondoka. Xabi sio ni sidhani kama walikuwa na haja ya kumuondoa mapema hiyo. Ni kocha ambao ukimwangalia ndo ni ambao tunasema sasa hivi tuna modern kocha ambao wanawako kwenye sayansi ya football ambao ni makocha wadogo sasa hivi, ambao ukimwangalia Alonso namna alivyoitengeneza Bayern Munich na muda ambao amekaa Bayern Leverkusen na muda ambao amekaa RealMadrid. So ni muda mdogo ambao kwa mtu yoyote anaamini kwamba coach alikuwa anapaswa kuendelea kupewa muda kuondoka. Ni kwamba sasa yuko na mtu ambaye Florentino Perez ni mtu ambaye anaamini mimi sipaswi kutegemea muda wako kuleta faida kwangu. Anatamani nikutengeneze, uniambie ni kipi ambacho unahitaji sokoni, alafu nikutengeneze wachezaji wenye impact kubwa kwenye timu. Kurudishiwa magoli kwa mfano kwenye big match, labda pengine kwa mfano kama ya Bayern Munich iliyopita, obvious inakuwaga ni mapungufu ya timu wakati inaposhindwa kuendo pressure ya matokeo ambayo tayari wanayo mkononi. Lazima usipokuwa clear kwenye eneo lako la kuzuia, eneo la ushambuliaji kwenye eneo ambalo watu wanalitazamia, watu wengi wanaweza wakatoa, na ni lazima tu mwalimu wa timu pinzani atatoa picha ya tofauti kwenye upande wako, pengine kwenye kuzuia ama kwenye eneo lake la kuzuia kwanza ataliweka vizuri, na kwenye eneo lake la kushambulia ataliweka vizuri, kwa sababu anajua tayari kuna eneo ambalo ameshaliona lina mapungufu kwenye line back.
E bana, mimi naitwa Dix. Hii imeandaliwa na Moscow. Usisahau kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata update zaidi hapa Trust Media.